Jamani, hii ni siri. Picha ya kitabu hapa inasadifu yaliyomo. Watu wengi kichwani kwetu kuna giza kuhusiana na miti, bali kwa kutumia kitabu hiki kitakuwa ni ufunguo wa kufungua giza lililopo katika kichwa chako na hatimaye kutambua siri hii kwamba aha, kumbe huwa iko hivi na hivi. Basi sawa, twende pamoja. Jina la kitabu linaitwa Siri za Miti Kutibu Mwili na Maisha Yako, na unaona ni funguo hapo. Kwa hiyo kitabu hichi ni ufunguo. Elimu ni ufunguo wa maisha. Kitabu hichi ni ufunguo wa siri za miti. Je, siri za miti, hii miti kwa ajili gani? Kwa ajili ya mwili wako na maisha yako. Je, kwa nini mwili wako na kwa nini na maisha yako? Basi tuje tusome kitabu hichi, ndio tutajua kwa nini mwili wako na kwa nini ni maisha yako na kwa nini ni siri. Kitabu hichi tumekianzisha kwa moja kwa moja, hakina mambo mengi. Ukifungua tu hapa kitabu chako unakutana na mada tayari. Hakuna cha yaliyomo introduction wala cha nini, kwa sababu kitabu hichi ni kitabu cha kujifunza siri na si kitabu cha hisabati, English wala physics, bali ni kitabu cha dawa. Basi kwa leo nitafundisha peji hii moja, angalau tuelewe kitabu hichi kinazungumzia nini, na baada ya kufundisha hapa, basi kitabu hichi kipo fulu na kila nachokifundisha hapa kuna namna yake. Kwanza kabisa unajua ninafundisha nini, cha pili je, ufanye nini, na kila kitu kimeelekezwa jinsi ya kutatua pamoja na kutengeneza na kumaliza kila kitu kikae vizuri. Tunaanza na kichwa cha habari hapo juu kinasema kwamba utatu muhimu usioujua katika maisha ya kila binadamu. Jamani, kila binadamu unapoishi duniani lazima kuna vitu vitatu ni vya muhimu sana ambavyo watu wengi hatuvijui. Je, ni vitu gani hivyo? Hem, tuje tena tusome hapa. Kwa jinsi ilivyo katika mihimili mikubwa mitatu ya serikali, basi na ndivyo ilivyo katika maisha ya kila binadamu hapa duniani. Jamani, mnaiona serikali jinsi ilivyo imara sana, ina mihimili mikubwa mitatu. Nadhani wote mnaijua. Haya, tuendelee. Kuishi maisha ya kawaida bila kuwa kamili katika mambo matatu, kama jinsi ilivyo katika Utatu Mtakatifu katika dini ya Kikristo, sisi wa Roma, ndivyo ilivyo katika maisha ya kila mtu hapa duniani. Jamani, kwa wale wa Roma wenzangu nadhani mnanielewa. Utatu Mtakatifu. Ndiyo maana dini ya Roma ni imara sana kuliko dini zote hapa duniani. Kuna vitu vitatu ambavyo ni Utatu Mtakatifu, navyo ni siri. Okay, tuendelee. Hivyo basi, kwa yoyote ambaye mambo yake yanakwenda vizuri, huyo yuko safi katika mambo haya matatu yafuatayo. Jamani, unaona serikali eh? Serikali sio kitu cha mchezo eh? Ni kitu cha kudumu, kinaishi milele na kinaishi vizuri. Mambo mengine ya ndani ndani wanajua wanavyoeneza, ni kwa sababu ya mambo matatu. Haya, dini yetu sisi wa Roma ni dini imara sana duniani. Kwa sababu gani? Kuna mambo ndani yako matatu. Haya, kila binadamu hapa duniani, wanadamu tunaishi, tuko makundi mengi, lakini kwa anayozungumzia hapa ni makundi mawili tu. Kundi la kwanza, Watu ambao wanafata mambo matatu haya niliyoyafundisha na wameshafanya na wako vizuri, basi watu hao mambo yao yanakwenda vizuri. Kundi la pili ni watu ambao hawafati haya mambo matatu na hawayajui. Ndio wale watu ambao wanaishi bila kujua mfumo kamili wa mambo unaendaje kuhusiana na elimu hii inayotolewa hapa sasa hivi. Basi tuje katika jambo la kwanza. Jambo la kwanza kabisa ni kutokuwa na kiumbe chochote kibaya katika mwili wako, yaani mabalaa. Kitu chochote kibaya kilichopo katika mwili wako ni mabalaa. Sawa? Kwa hiyo basi, ili binadamu yoyote mambo yako yaweze kwenda sawa vizuri kikamilifu, kuna vitu vitatu ambavyo unatakiwa kuvifanya. Na jambo la kwanza ni nini? Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba kwenye mwili wako huo hakuna kiumbe chochote kibaya. Kama kuna kiumbe katika mwili wako, basi kiwe kizuri na kiwe kwa nia nzuri, lakini kama ni kibaya hakitakiwi kuwepo. Kikiwepo tu, kama una kiumbe chochote kibaya, basi mambo yako hayatakwenda vizuri. Nadhani hapo umenielewa. Basi tuendelee. Kikawaida mtu yoyote anapokuwa amezaliwa, yani binadamu yoyote yule ambapo pale anakuwa amezaliwa tu, basi kwa muda huo huwa hana balaa yoyote katika mwili wake. Yaani mtu anapokuwa ndiyo amezaliwa, basi katika mwili wake huwa hana balaa yoyote, yuko safi na nyota zake ziko vizuri, yani hakuna kitu ambacho ni kibaya katika mwili wake, yani yuko safi. Lakini je, kwa nini nimesema kutokuwa na kitu kibaya chochote mwilini? Ni kwa sababu gani? Baada ya mtu huyo kuishi hapa duniani, hukutana na pia hukumbwa na vitu mbalimbali kama vile mapepo machafu, ambapo mapepo hayo huweza kumpa mikosi na mabalaa bila yeye kujijua. Sawa, kuna baadhi ya watu wanajua kwamba mikosi na mabalaa zinatokanaje, zinatokana kutokana na maisha ya binadamu jinsi tunavyoishi humu duniani. Lakini kwa wale ambao hawajui, inamaanisha hivi, jamani, ukishazaliwa, ukalelewa, ukakua, ukasoma, ukaajiriwa, unafanya kazi, shughuli za maisha zote zinaendelea. Sasa hayo maisha hayo maisha unayoyaishi, hayo maisha, miongoni mwa kila siku na kila saa unavyopita pita, mara umeenda huku umefanya hichi, huku umebeba hichi, umekula hichi. Sasa hayo maisha yote ndani yake lazima ukutane na vitu kama hivi, ambavyo vitu hivyo vinaweza kukuharibia au kukusaidia. Ndio maana nimesema vibaya. Kwa hiyo kama ni kwa nia mbaya, basi lazima kikuharibie. Nadhani hapo tumeelewana. Kwa hiyo basi, katika maisha, hatua ya kwanza ili kuweza kuishi maisha safi na yenye baraka, hatua ya kwanza kabisa ambayo ni hatua namba 1, kwamba ulikuwa hujui chochote, ila kuanzia sasa ndiyo unataka ujue na ufanye ili mambo yako yaende vizuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kufanya ni kuondoa mabalaa hayo katika mwili wako, yaani kujisafisha. Nadhani hapo tuko pamoja. Unatakiwa ujisafishe. Hicho ndio kitu cha kwanza. Naam, hicho ndio kitu cha kwanza, kujisafisha. Kuondoa kila kilicho kibaya katika mwili wako. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo baada ya kufanya kitu hicho, ni hatua ya kwanza kwa ajili ya kuendelea na kuweka mambo yako sawa ili uweze kuishi vizuri maisha yenye bahati na baraka Hapa duniani. Tunakuja kwenye kitu cha pili, nyota zako kuwa safi. Jamani, hivi vitu kumbuka vinaenda kwa kufuatana, yani unafanya cha kwanza, unamaliza unafanya na cha pili, unamaliza unafanya na kinachofuata. Je, cha pili ni nini? Nyota zako kuwa safi. Na kwa nini ukishaondoa vitu vibaya katika mwili wako, kinachofuata utibu nyota zako? Haya, tusome. Huwezi kufanikisha vizuri kikamilifu jambo lolote lile pasipokuwa na uhai wa nyota zako. Jamani, hili nadhani liko wazi na kila mtu anatambua kwamba endapo unafanya kitu chochote kile, huwezi kukikamilisha kwa asilimia ulizozitaka pasipokuwa na nyota zako, usafi wa nyota zako. Na hapa nazungumzia usafi gani? Mtu yeyote ambaye nyota zake ziko safi, mtu huyo ana bahati. Na je, tutajuaje mtu huyu hana bahati au hana? Kila binadamu kuna mtu ambaye akimuona anachukia uwepo wake bila sababu yoyote ile. Nadhani hata wewe hii imeshawahi kutokea. Yaani moyoni tu, yani we mwenyewe unasema yani mi huyu fulani hata waga hata hazipandi. Hazipandi kwa sababu gani? Hamna tu sababu, yani waga hazipandi tu. Au hata kama kuna sehemu mmekaa unaweza kusema hii sehemu tuondoke. Kwa nini? Fulani bwana yupo bwana, mi fulani waga hazipandi kabisa. Yani naona tu jau. Lugha za kimitaani unasikia mtu anasema naona tu jau, yani kama vile yani sijisikii poa tu, siwezi kukaa mazingira haya. Au wasichana huwa kuna baadhi maneno wanaongea unasikia kwamba yani fulani mimi simpendi, yani simpendi vibaya. Sasa basi, ukiona mtu unamuongea hivyo, ujue ni kwamba mtu huyo nyota zake sio nzima, zina tatizo. Kwa hiyo hana bahati au ana vitu vibaya, yupo katika haya mambo mawili. Lakini je, mtu nyota zake kuwa safi ni vipi? Unakuta tu mtu ukimuona automatically unapendezwa naye. Unaweza ukamsalimia labda, ukamchangamkia, ukamfurahia na mkaongea vizuri, na ni bila sababu yoyote. Hakuna sababu ya wewe kumchangamkia. Yaani inaweza kuwa ndio mmeonana labda. Au kwa mfano unasafiri kwenye gari, umekaa kwenye siti moja na mtu. Yanaweza katokea haya mambo mawili. Jambo la kwanza, ukajisikia vibaya tu kukaa naye, ukawa busy na mambo yako. Jambo la pili, ukafurahi kukaa naye kwamba na mkapiga stories zikaenda mambo yakaenda vizuri na ukafurahi. Na ni kwa nini? Basi nimesha kutofautishia. Mtu huyo akiwa na nyota zake ziko safi, basi utapendezwa naye, kuongea naye vizuri na mtaongea kawaida. Lakini kama nyota zake zikiwa haziko safi, basi utachefukwa, yani hutojisikia vizuri kuongea naye kawaida. Huo ni mfano. Au unakuta mfano mwingine wa mwisho, mnaweza mkawa watu mmeenda kuomba kazi sehemu fulani, mkakuta kuna sifa fulani. Ni kweli sifa huwa zinazingatiwa, lakini si kila anayeshinda zile sifa basi ana sifa zote, hapana. Kuna usaidizi wa nyota zake pale. Nyota zake zikiwa safi basi mtu anapendwa, na kama chafu basi hapendwi. Ndio maana mnaweza mkaondoka watu wawili wote mna sifa sawasawa kwenda kutafuta kitu, lakini fulani akapata, wewe hujapata. Na ukawa unajiuliza maswali kwamba mbona fulani ni kama mimi tu, lakini yeye mbona kapata, ni kwa nini? Basi bahati yake, ni kweli bahati yake, na usijiulize tena hilo swali, sababu ni hii hapa. Nyota zake ziko safi, zako haziko safi. Basi tuendelee. Hivyo basi, unatakiwa kuwa na uhai wa nyota zako ziwepo na ziwe safi. Ndipo utaweza kufanya jambo lolote kwa uzuri, mafanikio na haki kama jinsi ilivyotakiwa iwe. Kwa nini nimesema iwe na haki kama jinsi ilivyotakiwa iwe? Kwa mfano kuna kazi, watu wenye sifa fulani wapate.
Na wewe una sifa hizo lakini umekosa. Kwa hiyo sio sawa. Kama sifa unazo itakiwa upate na wewe. Lakini kwa nini sifa unazo na umepata watu wengine? Basi huna bahati, nyota zako chafu, una vitu vibaya katika mwili wako. Na kwa nini jirani yako kapata? Kwa sababu ana bahati, nyota zake ziko safi na hana vitu vibaya katika mwili wake. Basi kwa wewe ambaye ndio unaanza kufata mfumo huu ili mambo yako yaende sawa, unatakiwa uzingatie mambo hayo. Tuendelee. Haya. Tunakuja katika swala hili la tatu ambalo unasema kwamba mwili wako kuwa na kinga dhidi ya chochote kibaya. Kwa hiyo, baada ya kuondoa kitu kibaya katika mwili wako, vitu vyote vibaya, maana yake tayari hapo uko safi. Baada ya kusafisha nyota zako ziwe vizuri, maana yake tayari wewe ni mtu mwenye bahati zako na huna kitu kibaya mwilini. Je, kwa nini hutakiwi kuishia hapo hapo na kuendelea kuishi maisha mengine ya kawaida? Ni kwa sababu kadri utakavyoendelea kuishi hapa duniani, vile vitu si vipo, si unazunguka, vitakurudia. Kwa hiyo utakuwa hujafanya kitu, ni sawa sana umecheza tu. Kwa hiyo kwa nini tufanyaje sasa ili hivyo vitu visirudi tena na huu usafi wa hivi vitu ubaki hivi hivi? Haya, usafi wa nyota zako na kutokuwa na kitu kibaya katika mwili wako, hili kama ulisafisha na ulipandisha nyota zako vibaki viwe vizuri, viwe hivyo hivyo, unatakiwa uzuie, ufungie vitu hivyo kuingia katika mwili wako na maisha yako. Basi tuendelee. Haya, sasa kwa nini unatakiwa uzuie? Ni kwa sababu usipozuia, kadri utakavyoendelea kuishi vitarudi tena na nyota zako zitaharibiwa tena. Haya, kwa usalama imara na madhubuti wa mwili wako, baada ya kuwa umekwisha ondoa mabalaa na kusafisha nyota zako, unapaswa uweke kinga ili usipatwe tena na hayo mabalaa ambayo yataweza kukuchafulia nyota zako kwa mara nyingine tena. Jamani, baada ya kusafisha nyota zako, usipoweka kinga, basi mambo yako yataweza kuharibika tena. Kwa hiyo kila kitu kitakaa tofauti. Nadhani hapo tumeelewana. Yaani namaanisha kwamba yatarudi. Yaani ni sawa sana hivi, kopo ni chafu. Hilo kopo umelisafisha vizuri na umeacha wazi kifuniko na umeliweka. Upepo ukipita uchafu ule utaingia tena kwenye kopo. Kwa hiyo ili kopo lako libaki safi kama ulivyolisafisha, utakiwa ufanyaje? Ukimaliza kusafisha, funike, ufunge kifuniko chako vizuri. Sawa? Basi. Hivyo basi, kwa kuweza kukamilisha mambo hayo matatu, utakuwa umeweza kutimiza utatu muhimu katika mwili wako na utaishi maisha yako na siyo maisha atakayokuwa amekupangia yule mtu ambaye amekuloga. Kiukweli ni kwamba watu wengi tunaishi maisha ambayo siyo ya kawaida. Tunaishi maisha ambayo wametupangia wale watu ambao wametuloga. Maana mtu anapokuloga si ndo anakupangia maisha. Akisema uumwe na utaumwa kweli. Kwa hiyo maisha yako, akisema uhangaike na utahangaika kweli. Kwa hiyo maisha yako utakuwa unaishi kwa kuhangaika. Kubali ukatae, nadhani asilimia kubwa wengi wetu, wewe hapo ulipo, unaishi maisha ambayo amepanga yule mtu ambaye amekuloga. Kapanga usipate kazi na kweli ndio maana upo unahangaika. Kwa hiyo unatakiwa ufanye huo mfumo ili kuweza kuweka mambo sawa sawa. Na basi baada ya kufanya hayo, ndiyo utaweza kufanya jambo lingine lolote. Ndiyo maana mimi hapa mtu akija kutaka dawa yoyote kwangu, kwa mfano anataka dawa labda ya biashara, huwa namwambia baada ya hapo yeye ndio achague. Huwa namwambia kabisa, bwana, jambo la kwanza lazima nikuangalie ili nijue vipi kuna tatizo gani mpaka biashara zako zisiende. Na wengi asilimia kubwa ni kila nitakaye muangalia lazima nikute mambo haya haya hayako vizuri. Yaani tunacheza hapa hapa kwenye hayo mawili ya juu haya, matatu haya. Lazima nikute either hana kinga, either nyota zake chafu, either ana kiumbe chochote kibaya katika mwili wake. Kati ya hayo matatu lazima nikute moja au mawili au yote matatu. Ndio maana mtu akija kutaka dawa kwangu huwa namwambia kabisa, kwa mfano anataka dawa ya biashara, anamwambia bwana, mimi dawa kama unataka dawa yoyote kwangu, jambo la kwanza lazima utumie dawa hizi tatu kwanza. Dawa ya kwanza, ukaondoe kila kitu kibaya katika mwili wako, ubaki msafi. Dawa ya pili, ukasafishe nyota zako. Dawa ya tatu, uweke kinga ili vitu vingine vya nyuma visiharibike, vibaki vizuri vile vile. Jambo la nne ndio nikupe hicho unachokitaka ili ukienda kukifanya kikusaidie. Lakini tu nikikupa hivi hivi ujue kwamba utaenda itakusaidia wiki moja, kuanzia baadaye hapo siku zinazofuata mambo yale yale tena yatarudi. Kwa hiyo hapo tunakuwa tumecheza. Kwa hiyo nahitaji nikikupa kitu nikupe kamili. Kwa hiyo ni wewe. Ukisema bana mimi na hela ya dawa ya biashara tu, nataka hiyo ya biashara tu, basi. Lakini nadhani kwa somo hili wengi mtaelewa mfumo huwa unakuwaje. Nadhani hapo mmenielewa vizuri. Kwa hiyo kitabu chenu hichi kitakufungua vizuri. Kina mambo mengi sana. Na nimefundisha kila kitu. Nimefundisha ni nini kinachosumbua, unatakiwa ufanye nini, na ni vipi vya kufanya, vyote nimevionyesha humu. Kwa hiyo kitabu chako hichi kipo vizuri, kama unavyoona kina picha, kina picha hapo. Kina picha. Umeona kitu utakachokuwa unakitaka, unajifunza kabisa, unaangalia na picha yake, unaiona. Na picha, kila picha imeandikwa, maneno ya kuongea yameandikwa, na kila dawa imefundishwa. Tugusie kidogo hapa dawa ya kusafisha nyota. Dawa hii nimeifanya kuwa ni ya pili kufundisha kutokana na kwamba baada ya kuwa umeondoa mabalaa na mikosi katika mwili wako, kinachofuata ni kusafisha nyota zako. Kwa hiyo kile nilichokielezea mwanzo kina mfululizo wake. Kwa nini na nimeweka dawa gani humu? Dawa hii inaondoa matatizo yote ya nyota kama vile nyota zilizozimwa. Yaani kama umelogwa, umefanyaje, sijui umefanywaje, yote yote hayo yanaingia kwenye nyota zilizozimwa, nyota zilizozikwa. Haya, kuna watu kama umeibiwa nyota yako, yani kuna mtu anaitumia nyota yako mtu mwingine. Ndio nyota zilizoibiwa, nyota zilizozikwa, yani kuna watu wamekufungia nyota zako, yani umepigwa vifungo vya hatari. Yote yanaingia humu, nyota zilizoibiwa, yote yanaingia humu. Haya, nimefundisha hapo mambo mengi kabisa. Nadhani hapo iko vizuri kabisa. Basi kitabu chake hichi kipo tayari, na sasa kwa yoyote atakayekihitaji, namba ya simu ni 0756060953. Nipigie simu nikutumie kitabu chako, na kwa wale mlioweka oda ninawatangazia kwamba kitabu chenu kipo tayari. Sasa ni wakati wa kukichukua. Asanteni, tuko pamoja.
Sana sana. Shukran.